Tukiwa na mfumo bora wa uchaguzi, idadi ya wanawake viongozi itaongezeka bungeni, itaongezeka kwenye halmashauri. Inaongezekaje? Inaongezekaje? Mnafahamu tume ya Warioba ilipendekeza kitu gani? Ilipendekeza bungeni nusu kwa nusu. Nusu 50-50 representation ya wanawake na wanaume bungeni. Kama mnataka tuwe wengi zaidi bungeni, lazima tupiganie constitutional reform. Tuhakikishe ile ndoto ya Warioba, ile ndoto ya tume, in fact sio ndoto, mapendekezo ya tume yanatekelezwa, na yatatekelezwa kukiwa na reform. Lazima tupiganie nini? Reform. Sawa sawa. Usipopigania reform, tutabaki hao wachache tunaopewa hizo nafasi kila every 5 years. Kwa hiyo ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, wadogo zangu, kama tunataka uwakilishi wa wanawake uwe sawa kwa sawa, uwe bora zaidi, lazima tupiganie nini? Reform. Lazima tupiganie reform. Sasa basi, tunahitaji viongozi wa aina gani wa kupigania reform? Nyie wanawake mnahitaji viongozi wa aina gani watakao wawezesha muwe wengi zaidi bungeni? Mnahitaji viongozi wanaojua masuala haya. Mnahitaji viongozi wanaojua kwamba bila reform hatutaongezeka bungeni. Mnahitaji viongozi watakao kuwa tayari kupigania haya. Kwa hiyo nimalizie nisiwapotezeeni muda. Kwenye uchaguzi huu jiulize, wagombea tulionao wanaweza haya majukumu? Kama wanayaweza, wape kura. Kama unaamini wanayaweza haya, wanaweza haya majukumu, wape kura. Usiwape kura kwa sababu wamekulaza hotelini mahali fulani au wamekupa hela. Wape viongozi unaoamini wanaweza majukumu haya yatakayoinua wanawake wote nchini, yatakayoongeza fursa kwa wanawake wote nchini, watakaowezesha kutengenezwa kwa wabunge wengi zaidi wa viti maalum, watakaohakikisha kutengeneza madiwani wengi zaidi wa viti maalum, watakaohakikisha tunapata usawa wa jinsia. Nafikiri kwa maoni yangu hilo ndio jukumu kuu la mkutano huu. Na watakieni uchaguzi wenye baraka. Na watakieni uchaguzi huru. Na watakieni uchaguzi wa haki, kwa sababu haki huinua taifa. Na watakieni uchaguzi wa wazi. Na Mungu awabariki sana. Mtuletee viongozi wanaostahili. Asanteni sana.
Mbele.